Ufugaji wa kuku ni moja ya shughuli za kilimo zinazochangia kwa kiasi kikubwa katika kuboresha maisha ya familia na jamii kwa ujumla. Katika jamii nyingi za kisasa, vikundi vya kina mama wameweza kubaini fursa kubwa zinazotokana na ufugaji wa kuku, hususan katika kuongeza kipato, kuboresha lishe na kupunguza tegemezi kwa wenza wao. Ufugaji wa kuku unaonekana kuwa ni moja ya njia ya kiuchumi kwa wanawake, kwani umewawezesha kuanzisha biashara ndogo ndogo ambazo zinaongeza kipato na ustawi wa familia zao.
Kuna vitu vingi ambavyo tunaona vya wazi tu wala sio vya kuficha ambavyo tunanufaika. Tunanufaika kama familia, lakini pia kupitia hivi tumepeleka watoto shule, watoto wanasoma shule za private wote kupitia huu mradi ambao tunauendesha. Pamoja na kwamba na vyanzo vingine vya mapato vipo, lakini mradi wa kuku kiukweli unaonekana unachangia asilimia kubwa sana ya kuweza kuendesha maisha yetu ya familia.
Hela tunayoipata ile faida inatusaidia kulipia watoto wetu ada, tunajenga na sisi wenyewe tunajijenga nyumbani kwetu. Kuna waliofanikiwa kujenga nyumba zao, kuna waliofanikiwa hata kwa habari ya kusomesha hata watoto sekondari. Tulikuwa hatuna hela, lakini kwa kupitia mradi tunapata hela za kusomesha watoto.
Sababu mahitaji madogo, hata familia yangu, hata mume wangu akiwa hana hela na uwezo wa kulisha familia, amekwama labda na mama fulani ni lazima hata 50,000. Naambia nina hela ya kuku, ninayo ila ni hela ya kuku na kuazima. Kwa hiyo ile shida, yani hamna mtu anajua kama mna changamoto ndani ya mume wangu hana hela leo, hamna.
Mimi nilikuwa nahitaji, nilikuwa sina nyumba, nilishindwa hata kusomesha watoto wangu. Kwa hiyo baada ya kujiunga na kikundi hichi nikaanza kufugaji, na mimi nimeshatoa kama mara mbili kuku, nimeweza kusaidia familia yangu, nimejikimu mwenyewe kwenye mahitaji yangu mbalimbali ya kifamilia, watoto wangu wanasoma, na kanyumba pia nimeweza kujenga kibanda kangu kanyumba, na nyumba kama ya room 3 hivi. Nashukuru kwa wao kunikubali kuja kwenye kikundi chao.
Tumeanza kufuga kuku, tulikuwa hatumiliki pikipiki, tumemiliki pikipiki kupitia kuku. Lakini pia tumeenda pamoja na kwamba sio kwamba gari tuliolinunua kwenye familia tumetumia kuku peke yake, tumeangalia na vyanzo vingine vya mapato tumeweza kuchangia, lakini pia kuku wamechangia sio chini ya 50% kwa sababu ya kusimamia vizuri mapato yetu. Sasa hivi tumenunua gari, tuna usafiri kwenye familia, kwa hiyo mambo yanaenda vizuri.
Katika makala haya tutaangazia jinsi kikundi cha kina mama kutoka mtaa wa Mwime katika manispaa ya Kahama kwa jinsi ambavyo wananufaika na ufugaji wa kuku kwa vikundi.
Kikundi chetu kilianza mwaka 2019 kwenda 2020. Kwa hiyo toka hapo tulianza na mkopo wa milioni 7, tukaanza ufugaji wa kuku wa mayai. Tulifuga kuku, tulianzia kuku 300. Tukawa tunafanya na bustani, lakini zaidi tulijikita kwenye kuku wa mayai, tuliona wana faida. Na baada ya hapo tuligawana. Yaani kila mwanakikundi tukipata mkopo tunapeana, kila mtu ana mradi wake. Akajaribu naye kuanza ufugaji. Mwingine alianza kuku wa nyama, wale layers wa broiler. Kwa hiyo kwenye kikundi maendeleo sio mabaya, ni mazuri, tunapambana.
Mwanzoni kabisa kabla mama hajajiunga na hichi kikundi, tulikuwa tunafuga kuku wa kienyeji, tulikuwa na ufugaji wa kawaida tu. Lakini baadaye kukutana na wanawake wenzake huko akaleta wazo kwamba kuna kikundi wanaweza wakatupa pesa ili tukaweza kuongeza tija katika ufugaji ambao tunaufanya. Kiukweli mwanzoni nilikuwa na mawazo sana wakati mwingine ya kutokumruhusu achukue pesa. Sababu kubwa ambayo ilikuwa inafanya nisimruhusu ni kwa sababu nimeona wanawake wengi wameingia katika vikundi mbalimbali, wanakopa pesa lakini mwisho wa siku yanaishia maumivu. Sasa nikaanza kuwaza, unachukua pesa kwa ajili ya kufanyia nini? Mbona maisha tunayoishi yanatosha? Kwa nini tena tuanze kukopa pesa? Lakini baadaye alinishauri kwamba tukichukua hela tukaongeza kwenye ufugaji wetu ili tuweze kuongeza tija katika ufugaji tunaofanya. Nilikuwa mgumu sana kukubali, lakini mwisho wa siku nilisema hapana. Ngoja tuchukue kwanza hiyo hela ya mwanzo, tuone, tukiona matokeo yake basi tutaendelea kufuatilia. Nakumbuka mwanzoni kabisa pesa aliyochukua Ilikuwa nafikiri ni 500,000. Ilikuwa 500,000. Lakini wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba hela ikija tutaifanyia nini? Kwa sababu mwisho wa siku ni hela ambayo inatakiwa irudi. Hamna anayetukupa hela bure tu. Tukaichukua hiyo 500,000 tukaweka kwenye ufugaji. Hiyo 500,000 pamoja na kwamba ilikuwa ni ya kuongezea, tuliweza kuleta kuku wa nyama, kuku 100, tukaongezea na hela nyingine. Sababu mtaji wa kuendesha kuku 100 mpaka wafikie muda wa kuuza ni shilingi 675,000. Basi tukaanza. Baada ya kuwa tumeanza tuliona mafanikio. Kwa sababu tulikuwa hatuwezi kufuga kuku 100, lakini kupitia ile 500,000 tuliweza kufuga kuku 100. Tukawafuga. Soko lilikuwa ni changamoto kidogo kipindi hicho, lakini tulikuwa tunapambana nao kwa kutangaza hata kwa wateja wa mmoja mmoja. Mwisho wa siku tunaweza kuwatoa.
Hiki ni moja ya kikundi cha wanawake walionufaika na mikopo iliyotolewa na Halmashauri ya Manispaa ya Kahama kutokana na mapato ya ndani kwa ajili ya mikopo ya wanawake, vijana pamoja na watu wenye ulemavu, ambapo kwa kikundi hiki hadi sasa wamefanikiwa kukopa na kurudisha shilingi milioni 17.
Tulikuwa tunahangaika kutafuta ni wapi tupate kipato, na tulitafuta jinsi yoyote ya kupata hela ya kujiendeleza tukakosa. Lakini tuliposikia kwamba kuna mikopo imetoka, na sisi tuliamua tuende tutafute jinsi yoyote ya kujiingiza kule na sisi tupate ile hela ili itusaidie kwenye kutupa maendeleo.
Tulianzia wanakikundi 10. Wanakikundi 10 wakawa wengine wametoroka, wamehama nani mitaa, wengine wakawa wameacha kwenye kikundi kutokana na wanapompa mtu hela marejesho akawa anashindwa. Kwa hiyo ikawa tukaona huyu ni msumbufu, tukakaa tumemtoa. Tukatafuta watu wenye makazi wa mtaani humu humu. Kwa hiyo kila mtu mwenye kikundi ana nyumba yake, hawezi kukimbia ache watoto. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko na kikundi 9.
Kipindi cha mwanzo tulikuwa tunachukua mikopo pia kupitia benki. Sawa? Changamoto ambayo tumekutana nayo kupitia mikopo ya benki ni riba ambazo tunakutana nazo kwenye ile mikopo. Kwamba mtu anakupa labda milioni 1, lakini mwisho wa siku utarudisha milioni 1,800,000 au mpaka milioni 2. Hata kama atakuwa amekupa muda wa kutosha, lakini bado ni lazima utatumia gharama kubwa kuweza kurejesha mkopo. Lakini hii mikopo ya halmashauri ambayo mke wangu amejiunga kwenye kikundi cha Mshikamano, tunaweza kupata pesa kupitia huo mkopo, ni kwamba kile unachokichukua ndicho unachokirudisha, lakini pia kwa wakati ambao mmekubaliana. Inakuwa ni kidogo kidogo. Kwa hiyo ni mkopo ambao haumbani mtu, ni mkopo ambao haumingizi mtu hasara, ni mkopo ambao unaweza ukafanya mtu akaendesha mambo yake, akapata faida, lakini mwisho wa siku akarudisha kile ambacho alipewa na maisha yakaendelea.
Wamepata mikopo awamu tatu. Awamu ya kwanza walikuwa na ufugaji ule ule waliuendeleza, lakini kwa awamu ya pili na ya tatu nikaambia kila mwanakikundi aweke alama, aanze kufanya ufugaji wa pole pole hata akiwa nyumbani. Na kwa maana hiyo mpaka sasa mradi wa kikundi upo unaendelea, ni wa ufugaji, lakini kila mwanakikundi amenufaika kuanza ufugaji yeye na familia yake. Kama kwa ndugu yangu hapa anaitwa Cosmas, mke wake alimruhusu na sasa wanafuga na wana zaidi ya kuku banda kama mnavyoliona, lakini kuna kuku wadogo wako 300, lakini kuna mwanakikundi mwingine naye anafuga kuku wa kienyeji, lakini wote wanajishughulisha na ufugaji wa kuku na ni wanufaika wakubwa wa mikopo ya halmashauri.
Mkopo wa kwanza tulichukua milioni 7. Kwenye milioni 7 hiyo tulipewa mapumziko ya miezi 3. Ile miezi 3 ya kuzalisha, kuanzia mwezi wa 4 tukaanza marejesho. Kwa hiyo ndani ya miezi 9 tukawa tumemaliza. Hatukupata shida sana, ingawa ndio hiyo mwenzetu tulivyopata ile laki ngapi hiyo ya 400,000, lakini tulipata kwa njia nyingine kwenye hisa tukarejesha. Huu mkopo wa pili tuliopata milioni 10. Hapo kidogo tuliyumba, tulisogeza mpaka mwezi mmoja. Wa pili tumeweka karibia miezi 12. Tulipata, yani tulisha 800,000, ilipela 850,000. Lakini wakatuvumilia hapa hii miezi miwili mitatu. Hawakutunalia, tukaambiwa turejeshe, tukaambia ina shida, tumepata changamoto 1 2 3, tumepata ugonjwa, tumepata, kwa hiyo tunajipanga kutafuta hiyo hela. Lakini walipotupa ile tarehe ya rejesho tukawa tumeikamilisha ili tusipoteze sifa ya kikundi. Walitushauri tafuteni hela mrejeshe, hata kama mtakopa mahali tu mrejeshe ili sifa ya kikundi isipate doa mbaya. Tukatafuta hela tukarejesha hiyo 800,000, Kaendelea vizuri. Kwa hiyo tukabaki tunamrejeshea huyu aliyetuazima hela ambayo haina riba.
Tukapambana na ule mkopo tulikuwa tunaulipa kupitia kikundi, kupitia pesa ambayo tunapata kupitia kuku. Tumepambana mpaka mkopo ukaisha. Wakaingia tena fezi ya pili. Fezi ya pili na penyewe alichukua nafikiri kama milioni 1. Tukaweka hapo. Pamoja na kwamba tunafuga kuku, lakini kuna mambo mengine pia ya kifamilia ambayo ni lazima yaendelee, tofauti na kwamba utaishia tu kulipa mkopo. Hapana, kuna mambo mengi yanaendelea. Kwa penyewe ile tumeiendesha, tumemaliza. Kiujumla tulikuwa tuna mpango kwamba ikiwezekana tuweze kuwa na mtaji wa kuku wasiopungua 1500. Pamoja na kwamba mtaji wetu bado haujafikia huko, sasa hivi tuna mtaji wa kuku wasiopungua 600, ndio ambao tuko nao.
Ule mkopo hauna riba. Sawa? Na marejesho yake ni kila mwisho wa mwezi. Sio kama mikopo mingine ambayo unaambiwa kila wiki. Inatusaidia kwa sababu ni rejesho la tarehe 1, na ikifika mwisho wa mwezi unakuwa mtu umeshapata ile mkopo, hauumizi. Hata kama amepata changamoto, mna uwezo wa kutoa taarifa mapema kabla ya mkopo kuisha, na wanatuelewa, wanatusaidia kwa kutusikiliza. Kama umepata changamoto, naambia jamani, mimi na changamoto 1 2 3, nimekwama marejesho, naomba niongezewe muda. Huwa wanasikiliza kabla ya mkopo kuisha.
Sio kama hizi za mitaani, hii kausha damu, sijui hii ya leo leo, zile zinawafanya akina mama pengine wanaachana hata na wanaume zao, ndoa zao zinavunjika. Lakini hii inatupa, yani hii haina nani sana kama zile hela za kule mtaani. Kwa hiyo yani una uwezo wa kuitafuta kwa mwezi na kwenda kuilipa, ni tofauti na ile ya kwa siku, yani kila siku unatakiwa utoe.
Kama ilivyo kwa mifugo mingine kusumbuliwa na magonjwa mbalimbali, ndivyo ilivyo hata kwa kuku. Lakini kwa kikundi hiki kwa kiasi kikubwa wamejidhatiti kukabiliana na magonjwa katika banda lao ambalo wao hufuga kisasa na kwa faida.
Na changamoto ya kuku, unaweza ukaleta kuku, ukishawaleta wiki ya kwanza ya pili wakapata changamoto ya mafua, mara amevimba jicho, amefanyaje, wakaanza kufa. Utatibu, utatibu mpaka utachoka. Wanakufa, watakaobaki ni Mungu saidia. Lakini tunachotakiwa, hatukati tamaa, ni tunajifunza, kwa sababu vinatumia damu. Kwa hiyo kufa papo tunajiuliza, mbona mtu anabeba mimba anazaa mtoto anakufa, sembuse huyu mnyama? Basi unasema hapa sifi moyo, Mungu nitie nguvu, safari iendelee. Umekwama ndio hivyo, unanyanyuka tena. Yaani mafua yanaweza akampata kuku sasa saa nyingine mpaka macho yanaziba. Mafua yanapokuwa ni makali usipogundua. Kwa hiyo ukishamwona namna hiyo inabidi umtoe, unamtoa kwenye banda kubwa, unamtafutia sehemu yake. Anakaa tofauti na ili asiendeleze kuambukiza magonjwa. Ndio changamoto ya kuku. Na kuangalia choo chake, kuna choo anaweza karisha cha brown, unajua hii ni coccidiosis. Kide mafua anakuwa na choo cha rangi ya nyeupe na njano njano fulani hivi, ndio unajua hii ni dalili ya mafua. Nyeupe ile ni dalili ya typhoid. Unaenda pharmacy unaambia kuku wangu anaharisha choo chake ni cheupe, anakwambia hii ni typhoid, unachukua labda EB3 itamsaidia. Unapewa hiyo dawa unakuja kumpa kuku. Na nakwambia ile dawa inatakiwa ndani ya masaa 12, unatakiwa ufuate masaa 12. Ya kisha unatoa maji bandani, unaweka maji ya vitamini, anaendelea kunywa. Yaani kuku, yani chanjo. Kwanza kuku unapomchukua ile chanjo ya kwanza, unapoenda na ile chanjo, maradhi yanakuwa hayapo. Unapompa chanjo kwa wakati, haiwezi kupata shida yoyote. Na mbele siku 7 imefika chanjo. Na kuangalia kipindi cha kwanza tunaweka moto ni mkaa. Ile mikaa yenye moshi ni mibaya pia kwa kuku. Inaleta mafua. Kwa hiyo unatakiwa uweke jiko limeshawaka vizuri, unaweka jiko lako, usiweke mkaa ndani, usiwashie jiko ndani ya banda la kuku. Ndio shida hiyo. Kinachotusaidia sisi kila, yani unapoweka kwenye banda haya manani haya. Haya hapa, umeona eh? Yanasaidia nani kuzuia nani ule uchafu uchafu. Kwa hiyo hapa unapanga, mimi baada ya wiki moja nitafanya usafi. Nabadilisha, napuliza dawa ile ya maji, naweka ya nani ya mpunga na kung'uta ile dawa ya utitiri ile. Panakaa vizuri kwenye banda. Yaani kama kuku umempa zile chanjo vizuri, huwezi ukasikia kuku amekaa kwenye keji huku, huwezi ukasikia amepata typhoid, ile coccidiosis, hamna kitu kama hicho. Unabakia kumpa zile chanjo tu ya kawaida ya kila mwezi ile ya kideri basi. Kwa hiyo changamoto tunajua kuna faida, kuna hasara. Lazima utumie plan A ikifeli, utafute plan B ili uweze turejeshe rejesho la halmashauri.
Kwa maana tunachokifanya sisi, tunachukua kuku. Zile hela tunazopata za faida kwenye mayai, tunaangalia kuku wa kienyeji tunakuwa nao labda wanataga. Kwa hiyo tray la mayai ni shilingi 15,000. Ukiwa na tray zako kwa wiki kama unaweza kupata tray tatu, una shilingi 35,000. Kwa wiki mbili, rejesho la halmashauri ni mwezi. Kwa hiyo ndani ya mwezi hukosi rejesho. Kwa hiyo hawa kuku ambao tunao kila mtu wa kienyeji wa pembeni ndio ambao wanasapoti hawa wa mayai sasa. Kama umekwama huku. Kwa hiyo inabidi plan A ikifeli, plan B. Kwa hiyo tunajichanganya sisi. Tunakuwa na mradi wa kikundi, tunakuwa na mradi wa mtu binafsi, na unakuwa na njia nyingine ya bidhaa, labda utalima bustani, hivyo. Kwa hiyo hauwezi ukaacha. Keji kwa ufugaji wa kuku ni nzuri sana. Inapunguza maradhi na kuku hali uchafu kwenye hii keji. Kwa hiyo unapomweka kuku huku kwenye keji, yani maradhi, yani kama hakuna kwenye keji. Maana kinyesi hali kinyesi, hali nini, anakula chakula kilicho safi na maji salama ambayo hayana uchafu wote. Kwa hiyo ufugaji wa keji ni mzuri zaidi sana sana sana.
Ni kwa namna gani wanavyotunza kuku hawa tangu siku wanavyotoka kiwandani ili kuhakikisha kuwa kuku wanaopokelewa wanakuwa pasipo kifo.
Yaani kuku tunapowapokea hawezi kuwaleta kwenye banda kubwa kama hili. Wanatafuta hata chumba cha kulala tu ndani cha watoto, unaweza ukabomoa, ukakunja, ukatafuta bluda ile ukatengeneza kwa ajili ya kupata mkusanyiko wa joto. Nyumba zetu ni kubwa, hata mtu kama hauna hata hapo sebuleni kwako tu, hawana shida. Mradi pawe na hewa. Kwa hiyo unatengeneza buda lako, unawaweka ndani ya wiki. Kwa mfano hawa ni wengi, tulichukua 600. Kwa hiyo chumba ninachopokelewa chumba hichi cha hapo. Kwa hiyo hicho chumba kikawa ni kidogo. Kwa kuku 300 nakaa nao miezi miwili ndani. Wanakuwa kabisa. Kwa hiyo hapo unajikuta kama hawa nimekaa nao wiki tatu, kwa mbanano ule kabidi niwahamishe haraka. Lakini wakiwa na kama 300 unaweza kukaa nao mwezi mmoja, mwezi na wiki mbili. Ukishachanja chanjo ya ndui ile ndio unahamisha moja kwa moja. Na bana unaliandaa kabla ya mwezi, unalisafisha, unapuliza dawa ya bakteria wale, hata wale manani yale unayeweka maranda yale unayapulizia dawa, na ile dawa ya unga ya utitiri, maana anaweza kaa na utitiri. Kwa hiyo unayatandaza, na kabla hujawaingiza kuku unawasha moto kwa ajili ya joto. Kisha jinani joto ndio unahamisha kuku sasa.
Lakini kwa nini kina mama hawa waliamua kuingia kwenye mradi huu wa kuku kama kikundi?
Tuna miradi ya kuku wa kienyeji tunafuga. Ehe. Ndio tukasema tunaanza mradi gani? Na mimi nikawa na hili banda sasa. Tukasema kwa vile ile banda kwa nimejenga kama godown la kuwekea nafaka. Mimi nilikuwa naishi Shinyanga, tunalima huko. Kuja huku tukana mazingira ya ulimaji huku ni mabovu, yani kilimo kinakuwa ni kigumu kwa sababu vibarua nini ni shida. Banda likakaa miaka miwili liko tu halina kitu. Kaambiwa na kitu tuanzie nini? Tufuge, tuanzie hapa. Mimi nitakuwa nawasimamia. Wakakubali. Kwa hiyo tukawa tunaaminiana, ndio tukachukua kuku wa mara ya kwanza kuku 300. Tulivyochukua kuku 300 tuliendelea vizuri, hatukupata changamoto yoyote kwa wale kuku 300. Alifariki mmoja tu. Ufugaji wa kuku, yani niliona ndio ufugaji ambao ni mwepesi kufanya. Ndio kazi nyepesi ambayo haichoshi na familia yako unaiendesha vizuri, na ufugaji ni biashara ambayo iko nyumbani. Kwa hiyo unapofuga unalisha asubuhi, unatoka unaendelea, lakini unakuwa umeangalia mradi ambao uko nyumbani, unaweza kusimamia mwenyewe, hauna changamoto. Hata kijana wa kazi akisema anakusumbua, unakuwepo. Ambia jamani, kuna changamoto hapa leo. Tujipange hapa kwenye kulisha sasa leo dogo leo kijana ameondoka. Kwa hiyo kwenye ufugaji wa kuku mimi ndo nimeona ni yani mradi ambao ni mwepesi hata kwa mama.
Changamoto ya upatikanaji wa masoko ya uhakika kwa mazao ya kuku kama mayai ikawasibu mwanzoni kabisa mwa mradi huu. Walifanyaje hili kukabiliana na hili?
Mwanzo kuingia sokoni ni kazi. Kwa hiyo tulikuwa tumeweka kama tray 100 chini. Mtu anakuambia hata kwa 3,000 sichukui. Nikamwambia haina shida, siwezi ngauza mayai 3,000 kwa sababu kuku wanakula gharama ni kubwa, tuyaache. Tumekaa, Mungu saidia, ile kuuliza uliza sokoni, nikapata baba mmoja wa Kigoma. Kwa hiyo tulikuwa tunasafirisha mayai kwenda Kigoma kwa shilingi 7,000. Ndio hapo sasa tuliingia sokoni mazima sasa, ndio kujulikana, mtu akiwa na mayai unamuunganisha hivyo mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hatujapata tena shida ya masoko.
Wapo wengi wanaotamani kufanya shughuli hii lakini wamekuwa na changamoto ya kuanza, ambapo hapa wanapewa neno.
Anatakiwa asianzie kuku wengi. Anaanza na kuku wachache kwa kujifunza. Akisha nani hao wengine akiona hawa wachache nimeenda nao vizuri, na nani mara ya pili ndo anaongeza kuku sasa. Anakuwa kama na shamba darasa la nani la kujifunzia kuku. Sasa tulianzia 300.
Tukapanda sasa hivi tumefika 600. Sasa hivi tuna mpango wa kuongeza tufike mpaka kuku 1000 na sehemu. Ndio plani yetu. Kwa hiyo kama hao wakianza kutaga 600, tukishawahamishia kule, tunakuwa na wengine sasa tumeweka oda. Wengine 600. Tuwe na kuku 1200.
Na hapa ushauri kwa vikundi vya kina mama pamoja na vijana hunatolewa.
Kwa ngazi ya halmashauri, kila mwaka huwa wanapata mafunzo. Wanakuja wataalamu ngazi ya kata, wanakuja, wanapokuja tunaita wanakikundi wanaojishughulisha na mradi, wanapewa mafunzo namna ya kuwalea, namna ya kuwatunza, namna ya kutafuta masoko, na ndio maana biashara wameipenda, wananufaika kwa sababu elimu wanaipata.
Mimi nawashauri vijana nao waingie kwenye ufugaji wa kuku. Ni mzuri. Mimi hata sisi wenyewe hata watoto tumeanza, kuna mtoto wangu yuko form 2. Naye kama lini ameingia, mama nataka form 2 nikifanya mtihani, likizo ya form 2, ngambia haina shida, nitakununulia kuku wako 100 utafuga. Kwa hiyo tunaanza kuwazoesha saa hizi. Saa hizi akikua hivi anajua atamaliza form 4, anaingia kwenye ufugaji, anaona sasa siwezi kufanya kitu chochote, nikae nyumbani nifuge niingize hela. Kwa hiyo tunashauri wa mama, hata tuna watoto nyumbani tunafuga, tuwazoeshe. Hata ile changamoto ya usiku kuna nini kukulea wale vifaranga. Fulani njoo. Unamwambia haya kale uangalie kuku hapo, weka moto, anajifunza, anakuwa anaelewa. Kwa hiyo anapokuwa anakuwa anapata, sio lazima kuajiriwa. Kwa hiyo hata nikiwa nyumbani naweza kufanya hichi, mtoto anafanya. Na mtoto utamjua tu. Wako wanaopenda kufuga, wako ambao hawapendi.
Angalau hata na wao waweze kupata hii mikopo ya Mama Samia, watoke kwenye hii kukaa bure, kwa sababu kukaa bure haisaidii. Kijana akikaa bure kuna vishawishi vingi, anaweza akajiingiza kwenye mambo ya wizi, anaweza akaingia kwenye mambo ya uvutaji bangi, na hiyo haitakiwi, inamwathiri yeye katika kisaikolojia. Kwa hiyo nawashauri kwamba wajiunge hata watano, watafutane ili waanzishe kikundi chao waweze kupata hii hela ya Mama Samia na wao iweze kuwasaidia waondokane na hayo mambo ya mtaani, maana hayo yanawapoteza. Kwa sababu unaweza ukaenda kufanya kitu ambacho hukutegemea kwa sababu huna kitu cha kufanya. Lakini ukiwa na kitu cha kufanya au ukiwa na biashara yoyote ambayo inaweza ikakuingizia hela, unaweza usiwe uwezo, yani hamna jambo lolote litakutatiza kwa sababu una kipato chako, na ukiwa na shida yoyote unachukua ile hela yako unaenda unakizi lile hitaji ambalo ulikuwa unalitaka.
Kwanza unakuwa comfortable, yani unakuwa yani unajitahidi kufanya kazi kwa kujiamini. Kwa hiyo inatakiwa wakina mama tunavyoanza hii kazi ya ufugaji, na washauri sana muwemo kwenye hichi ufugaji wa kuku, tuwe pamoja ili tusaidie wababa majumbani. Mwingine anatoka anaenda kwenye zege, mwingine anaenda kazini. Kwa hiyo kumbe kama mama anaweza kufanya kazi ya kufuga kuku, anaweza akamsaidia baba ili kuendelea na maisha ya baadaye.
Wanawake wenzangu na washauri, msipende kukaa tu bila kujishughulisha na chochote kile. Mjiunge kwenye vikundi kama hivi, vina faida yake na manufaa yake. Kwa sababu mkikaa tu hivi hivi mnakuwa mnaandaa tu mitaani, na ndiko changamoto nyingi zinaijia kwa za umbea umbea, maneno maneno, lakini kwenye kikundi unaweza kujiongeza wewe mwenyewe ukapiga hatua, sio kama yangu tu, hata na zaidi ya kwa unajikuta na mradi mkubwa, umeweza kusaidia familia yako, umeweza kujikimu katika mahitaji mbalimbali ya kifamilia. Kwa hiyo wanawake wenzangu, naomba tujiunge kwenye vikundi, vina faida yake. Japo changamoto zipo lakini ndogo sana. Ila tukiwa kama kwenye umoja, kama wana kikundi, tunasaidiana kule, tunawezeshana kule, tunafundishana kule. Na sio ufugaji wa kuku tu, hata kilimo pia.
Mwanzo, yani kuna ambao walikuwa tayari kutokana na yani ule utayari wa kufanya, kwa sababu sisi ni mama wa nyumbani, hatuna kazi za kufanya. Na mimi nikamwambia tukifanya hizi kazi kwenye vihela vidogo vidogo hivi hatutasumbua waume zetu wala hatatuchoka. Kwa sababu tukifanya hizi biashara ndogo ndogo, hata kama una kikundi chako cha hisa unapata rejesho. Ukikopa kwenye hisa unaweza kurejesha. Hawezi kwenda kumlilia mtu shida. Ni azime, unaweza ni azime 50,000 hana. Lakini hapo ukipiga kelele kwenye kikundi, hapa tumeuza mayai jamani, na shida ya kikundi si tunaaminiana, unapata hela ya haraka.
Kwa hiyo wale wababa ambao wanawazuia wake zao kwenda kushiriki kwenye mambo kama haya, mimi niwaombe tu kwamba waamini, waaminiane, washirikiane kama familia. Kwa mfano sisi tunafanya ufugaji lakini kwa kushirikiana. Mama hayupo, mimi na take care kama nipo.
Mimi sipo, mama anajua kwamba mzee hayupo, kwa yeye atasimama kwa ajili ya kuangalia mradi.
Mtazamaji, ni matumaini yangu ya kuwa umejifunza jambo juu ya ufugaji wa kuku kama moja ya shughuli bora zinazoweza kusaidia kina mama katika kuboresha maisha yao, pamoja na changamoto zinazojitokeza kama vile ukosefu wa mitaji, magonjwa na changamoto ya masoko. Vikundi vya kina mama pamoja na vijana wanaweza kunufaika na kufanikiwa kujikwamua kiuchumi ikiwa watapata msaada wa kifedha, elimu na ushirikiano wa pamoja. Kwa kuendeleza ufugaji wa kuku kwa njia bora, kina mama pamoja na vijana wana nafasi nzuri ya kujenga maisha bora na familia zao na jamii kwa ujumla. Hadi wakati mwingine, mimi ni Baraka Ngofira.